Ikulu ya Magufuli. Huu ndio ukweli mchungu wa historia ya nchi yetu. Kwa miaka yote hii, kwa sababu ya kivuli kirefu cha urais wa kifalme, bunge letu limekuwa dhaifu sana. Bunge la aina hii haliwezi na halijawahi kukataa mswada unaopelekwa bungeni na Ikulu tena. The very few, if any, exceptions only prove the general principle of our history. Kwa hiyo kuwalaumu wabunge kuwa kwa kupitisha sheria hii ya mafao ya wafanyakazi is simply to miss the point. Bunge la kondoo la miaka yote hii haliwezi kubadilika ghafla na kuwa bunge la simba. Nataka niwe mwazi. Hapa ninazungumzia bunge la CCM. Sisi wapinzani tumekuwa wachache miaka yote hii tokea 1995. Tumekuwa tunapinga mambo haya, lakini kwa sababu ya uchache wetu tumefyekelewa mbali na wale wanaosema wanafiki wanaosema ndiyo, na tumefyekelewa mbali na wale wanaosema wanafiki waseme ndiyo, na wanafiki wanasema ndiyo kwa kila kitu kinacholetwa na Ikulu ya mwenyekiti wao wa chama. Kwa hiyo sheria hii ya mafao ya wafanyakazi na sheria ya mpangaji wa sasa wa Ikulu pamoja na wabunge wa chama chao, hili ni la kwanza. La pili na la mwisho kwa leo linahusu sababu halisi ya mabadiliko haya ya kisheria za mafao ya wafanyakazi. Sababu halisi sio uboreshwaji wa maslahi ya wafanyakazi wanaostaafu kama tunavyoambiwa na mifuko yenyewe au wakubwa wa serikali hii. Hayo ni matango pori wanayolishwa the blissfully ignorant, yaani ambao wamekaa kimya kwa kukosa kufahamu. Sababu halisi ni kwamba watawala wa CCM wameua mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kutapanya pesa za wafanyakazi kwenye miradi isiyokuwa na tija kwa wafanyakazi. Hapa naomba nichomekee tu. Wametapanya fedha za wafanyakazi kwa kuzichukua na kwenda kufanyia vitu kama kujenga Chato. Bunge linaidhinisha bilioni 2 au 2.5, na mshua aliyekaa pale Magogoni anaamua kutumia bilioni 51, anaipa kampuni yake binafsi ya rafiki yake ambaye inasimamiwa na rafiki yake, kampuni ya Mayanga Construction, kwa ajili ya kujipatia fedha kiharamu, fedha za mifuko ya wafanyakazi. Huo ndio ukweli. Hapo nimechomekea mimi, sio Lissu. Pesa za wafanyakazi zimetumika kujenga White Elephants kama majengo mengi na makubwa yaliyopo Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwingineko. Kwa kiasi kikubwa na kwa sababu mbalimbali majengo haya hayapangishiki. Hivyo licha ya kugharimu matrilioni ya shilingi, fedha za wafanyakazi hazirudi. Mifuko ya jamii ndiyo iliyojenga UDOM, na tatizo mwaka 2009 CAG amelalamika kwamba serikali imeshindwa kurudisha fedha hizo za wafanyakazi kwa sababu ama hakukuwa na mikataba au mikataba yenyewe haieleweki. Pesa za wafanyakazi ndizo zilizojenga ofisi ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi karibu na St. Peters, Dar es Salaam, nyumba za polisi Kurasini, Dar es Salaam, Machinga Complex, Dar es Salaam, daraja ya Kigamboni na kadhalika. Pesa za wafanyakazi zimetumika sana kuhonga baadhi ya mawaziri na wabunge kwa kuwapa miradi inayoitwa ya maendeleo, kama vile kununua mipira na jezi za michezo kwa timu za vijana kwa majimbo yao. Wabunge na mawaziri hao walifaidika na ukarimu huo. Waliofaidika na ukarimu huo ni pamoja na Rais Magufuli mwenyewe akiwa waziri na mbunge wa Chato. Hili nilizungumzia hata bungeni takriban miaka 4 iliyopita. Lengo la hongo hizo ni kuwanyamazisha ili watu wapige pesa za wafanyakazi.
Ndiyo maana wala si ya ajabu kwamba waliokamatwa na kushtakiwa kwa kupiga pesa za mifuko ya hifadhi ya jamii sio akina Ramadhani Dau au Sanga wa iliyokuwa NSSF au LAPF au akina AG Masaju na naibu spika Tulia Ackson waliokuwa wadhamini wa mifuko hiyo, bali ni wakurugenzi na mameneja wa wakati wa mifuko hiyo. Mkurugenzi mkuu wa wadhamini wa mifuko, wakurugenzi wakuu na wadhamini wa mifuko waliofanya maamuzi ya utapanyaji huu wa fedha za wafanyakazi wamepandishwa vyeo na kuwa mabalozi au wabunge na kuteuliwa na rais au majaji, kuwa majaji na wa kuteuliwa na rais. Na pia baada ya kuifilisi mifuko ndio watawala wakaanzisha hizi hoja za mara kuiunganisha, mara kubadili mfumo wa mafao na kadhalika. Suala muhimu lisilozungumziwa ni je, mifuko hii ina fedha za kulipa wafanyakazi wanaostaafu au kuacha kazi kwa sababu mbalimbali? Pesa zilizokopwa kujengea miradi hii na mingine mingi zimerudishwa lini? Naomba kumalizia, kutupiga wabunge ni sawa sawa. Bunge lina sehemu yake ya lawama kwenye hili, lakini ni bunge peke yake kwa utaratibu halisi wa utungaji sheria wa nchi yetu, nchi ya katiba ya sasa. Chini ya katiba ya sasa, bunge ndiyo lenye mamlaka haya yanayosemwa. Mjadala na uendelee. Tundu AM Lissu, mbunge, Tienen, Belgium, Novemba 23, 2018.